Napenda kuwapongeza sana kamati kwa kututembelea. Kazi yao hii kubwa walioifanya na pia maelekezo yao waliotupa ni ya muhimu sana ambayo tutaweza kuyatekeleza. Nikirudi kwenye hili swala la chakula kama changamoto kubwa, ni kweli, lakini kama mnavyoona tumeanza ndani ya wizara yenyewe kupitia kituo hiki, mmetembelea kule, mmeona tumeanza kidogo, lakini tuna taasisi yetu ya kibiashara inayoitwa Tafico. Tafico tumewapa kazi, wameanza kuandaa mradi ambao wataanza kujenga kiwanda kikubwa cha chakula ambacho hiki kitasaidia sana wafugaji wa nchi hii. Lakini pia tumeitisha sana private sector. Tuna wadau wako kule Mwanza kwa mfano, sasa hivi wana kiwanda kikubwa ambacho kinaanza kujengwa. Hiki kitasaidia sana kupunguza importation ya chakula cha samaki. Kwa sasa hivi ni kweli asilimia kubwa ya chakula tunachokipata kinatoka nje. Tunao hao wadogo wadogo ambao wanatengeneza chakula ndani ya nchi ambao tunajaribu kuona ni namna gani wenyewe tunaweza kuwasaidia. Tuna mradi mkubwa huu wa kugawa boti na vizimba kwa ajili ya wafugaji. Kwa hiyo ile imeenda sambamba pia na kukopesha wenye uwezo wa kuanzisha viwanda vile vya utengenezaji wa chakula. Kwa hiyo kuna mikakati kadha wa kadha ambayo tunaendelea nayo kama wizara.
Kwa hiyo uwekezaji kwa kweli ni mkubwa na ni jambo jema ambalo sisi kama kamati tumeliona na tumekuwa na faraja kubwa, maanake mengine tunakuwa tunaletewa kwenye kamati kwenye karatasi, lakini tukiona kwa macho pia na sisi tunakuwa na fursa ya kushauri uboreshaji zaidi kupitia serikali yetu ili tuweze kupata kitu ambacho kinaweza kuwa na thamani ya fedha. Lakini tunaona wamejitahidi kuanza kuzalisha pia chakula cha samaki ambacho naye ni mradi ambao unaweza kusaidia fedha ambazo zilikuwa zinapotea nyingi katika kununua vyakula, sasa waanze kuzalisha wenyewe, na inawezekana elimu hii sasa ikasambazwa hata kwa wafugaji wetu wengine ndani ya jamii kupata elimu, lakini pia na kuwa supply chakula. Kwa hiyo sisi tunaona kama ni mradi mkubwa ambavyo tumeona kwamba ni phase za mwanzoni, kama ukienda kama ambavyo wizara zote hizi mbili chini ya serikali yetu inatarajia, tunaamini utakuwa ni mradi wa thamani sana. Sasa sisi kama kamati ni kuhakikisha kwamba yale yanayohitajika kupitia kamati yetu ambayo iko chini ya Bunge, basi na sisi tunatekeleza jukumu letu kuhakikisha kwamba wao na wenyewe wanapata uwezeshaji ambao watasaidia katika kutekeleza mradi huo. Lakini la pili, tumeona wajumbe ambavyo wameweza kushawishi kwamba angalau kuwe na retention ambayo inabaki kwenye mradi huu kuweza kuwasaidia kuendesha huu mradi kwa haraka, lakini pia na kuwa na uwezeshaji ambao utakuwa unasaidia. Sasa hili kama kamati sisi tumelichukua na tunaamini kwa sababu tunaenda katika kipindi cha bajeti, tutashauriana pia na serikali ilete mapendekezo hayo vizuri, ili na sisi kwa kweli kupitia bunge tukufu tuweze kuhakikisha kwamba tumelisemea na tumeshauri serikali. Ni jambo la msingi, na tumeona miradi mingine ambayo inapewa fungu hilo basi inaweza kujiendesha vizuri na tunaona maendeleo ya miradi hiyo. Kwa hiyo kwa msingi mkubwa mimi niendelee kupongeza serikali ya Dr. Samia, lakini pia wasaidizi wake.
Katika eneo hili kuna takribani bilioni 3.5 ambazo kwa muda wa programu itakuwa ina invest katika hili eneo. Kwa mwaka huu wa pesa ambao tuko nao, mwaka 23/24, kuna takriban bilioni 1.8 ambayo imetengwa kwa ajili ya utekelezaji wa programu hii. Kuna majukumu mbalimbali ambayo programu kwa kushirikiana na Wizara ya Mifugo na Uvuvi inatekeleza katika eneo hili. Mojawapo ikiwa ni ukarabati wa mabwawa ya kufugia samaki, na labda niseme kituo hichi cha Kingolwira kina sehemu mbili, kuna off station ambayo ni Boma Road na hii main station ambayo iko hapa. Kwa hiyo programu inakava maeneo yote hayo mawili, upande wa Boma Road na upande wa Kingolwira hapa tulipo.
Kwa niaba ya Waziri wa Nchi Mheshimiwa Jenista Mhagama, leo nimeambatana na kamati yetu ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria kuja kutembea katika kituo hiki cha Kingolwira, ambapo kupitia ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, tunaleta fedha hapa kupitia Wizara ya Uvuvi. Kwa hiyo watekelezaji wakubwa wa mradi huu ni Wizara ya Uvuvi. Hapa tuendelee kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jitihada zake na juhudi ambazo zimetuwezesha kuendelea kupata fedha kwa ajili ya kuendeleza programu hii. Programu hii ni ya kuendeleza kilimo na uvuvi. Upande wa uvuvi, Wizara ya Uvuvi ndio wanafanya hapa. Kwa hiyo niwahakikishie tu waheshimiwa wabunge kwamba kazi ambazo tunazieleza kule kwenye kamati kwamba tunaendelea na uboreshaji wa eneo la Kingolwira.
Kazi inaendelea na kazi wameiona kwa macho yao wenyewe, na tutaendelea kufanya hivyo na tutaendelea kuhakikisha kwamba malengo ya programu hii yanafikiwa vizuri zaidi. Lakini niwashukuru sana na niwapongeze waheshimiwa wabunge wa kamati yetu hii, kwanza mwenyekiti Dr. Mhagama, lakini makamu mwenyekiti wake kaka yangu hapa tuko naye pamoja. Kwa kweli wanafanya kazi nzuri na kubwa ya kutushauri na kutusaidia kuona namna ambavyo programu hii inaenda kuwanufaisha wananchi wengi zaidi. Tunawapongeza na kuwashukuru pia. Lakini mkoa wa Morogoro, kaka Malima na timu yake, namna ambavyo wamepokea mradi huu, tuna imani kwamba utakuwa na tija kubwa kwa wananchi wanaozunguka mkoa wa Morogoro, lakini na taifa letu kwa ujumla. Nashukuru sana.